Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Watazamaji wetu wa channel ya Nabii Joshua Gideon, leo ni siku njema ambayo niko mahali hapa. Kwanza ninasema hongereni na sikukuu ya Pasaka, na sisi tuko mahali hapa kwenye ofisi ya Nabii Joshua. Ni Pasaka ya pili ambayo tumekuja hapa kwenye ofisi ya Nabii Joshua. Na hapa kwenye ofisi ya Nabii Joshua kuna ugeni mkubwa ambao nimeukuta hapa. Naomba kwanza wajitambulishe kwa majina yao, atuendelee na mambo mengine.
Kwa jina naitwa Gideon Benubesa, nimezaliwa kata Buangaza, wilaya ya Muleba. Nimefika kwa ofisi ya Bwana Mchungaji Joshua Gideon. Ni mara yangu ya kwanza kumtembelea. Kwa kweli amenikaribisha na tumeongea vizuri na nimefurahishwa kwenye ofisi yake, amenikaribisha vizuri sana. Asante.
Na mimi kwa jina naitwa Edina Gideon kutoka Muleba. Ninazaliwa Katoke, kata Izigo, wilaya Muleba. Nimekuja hapa kumtembelea Joshua Gideon ambaye ni mtoto wangu wa kwanza. Kwa kweli amenikaribisha vizuri sana na mimi nimefurahi. Mwenyezi Mungu aendelee kumfungulia riziki. Na hapa nimeambatana na mtoto wangu na mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anastella Gideon. Nimeambatana na wazazi wangu kuja kumtembelea Nabii Joshua ambaye ni kaka yangu wa kwanza kuzaliwa. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimekuta naendelea vizuri, ametupokea. Nasema asante. Mungu awabariki.
Tayari tumeshasikia majina yao ambaye tumeona kwamba ni wazazi wake pamoja na mdogo wake, yaani baba yake pamoja na mama yake pamoja na mdogo wake. Sasa wakati huu napenda nimuulize mama swali kwanza. Una watoto wangapi katika uzao wako?
Mimi nina watoto watano.
Una watoto watano. Na Nabii Joshua umesema ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa kwanza.
Ni mtoto wako wa kwanza. Na mtoto wako wa kwanza umesema una watoto watano. Tumeona kwamba Nabii Joshua ni mchungaji na tena ni nabii. We mama, samani, lakini umeokoka?
Bado sijaokoka.
Bado hujaokoka. Sawa, napenda nimuulize baba hapo. Nimuulize baba labda yeye. Baba, umeokoka?
Sijaokoka.
Hujaokoka.
Ndio.
Ni vizuri sana, tunawakaribisha kwenye ofisi ya Nabii Joshua. Lakini napenda baba nikuulize swali labda kwa mfano, yani nyinyi ni kwamba hamjaokoka.
Ndio.
Na kama hamjaokoka, mliposikia mtoto wenu amekuwa mchungaji, mlipokeaje hilo?
Kwanza niliumia sababu ni mtoto wangu wa kwanza, lakini niliposikia kwamba ameokoka na ana miaka 18, basi nilichukulia hivyo hivyo.
Ndiyo. Ni sawa, labda au kuwa na malengo. Unajua mzazi ukishamzaa mtoto unakuwa na malengo kwamba nina malengo fulani, mtoto wangu aje kuwa fulani. Labda wewe ndio ulikuwa unapanga kwamba awe padri, awe shehe. Ulilipokeaje? Yani ulikuwa na malengo gani kwa mtoto wako kabla ya kuwa mchungaji?
Nilimuita nikamhoji, nikamuuliza kwa nini unaokoka bila kuniambia? Aliponijibu alisema mimi niliamua kuokoka kwa sababu nimeshafikisha miaka 18, nimeamua kufanya nini? Kuingia kwenye dini ya wokovu.
Nauliza mama, wewe ulipokeaje kama mzazi?
Kwa kweli mimi nilifurahi sana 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 tena sana. Ingawa sikumuelezea baba yake, lakini nilifurahi kwamba mtoto wangu kwa kweli amefanya jambo la maana.
Ni kwa nini wewe ulifurahia na aliyakuwa baba aliumia?
Kwa sababu niliona kwamba amemkimbilia Mungu.
Sawa. Na katika kumkimbilia Mungu, mimi nahisi dini zote zinakuwa zinamwabudu Mungu. Ni kwa nini Alipokuwa anaabudu kwenye dini nyingine alikuwa hajamkimbilia Mungu au ilikuwaje?
Na dini nyingine zinamkimbilia Mungu, lakini ya sasa uokovu naona ni kitu kizuri.
Mama, unaonekana kwamba unaupenda uokovu sana.
Ndiyo,
Na kitu gani ambacho kinakusababisha wewe usiokoke labda?
kwa sababu naona vijana wengi wana matatizo, wengine wanavuta bangi, wengine wanakunywa pombe, wengine wanafanya vitu vya ajabu ajabu, lakini akiokoka, unajua amefanya nini? Ameingia katika uokovu, hivyo vitu atavitenda tena.
Ni vizuri sana, tunawashukuru, karibuni sana. Na mdogo wake, we tuongee na mdogo wake labda. Mdogo wake, we umeokoka?
Ndiyo, nimeokoka
Na kwa nini wewe uliamua kumfuata kaka na usimfuate mama na baba?
kwa sababu nimeona matendo anayoyafanya ni mazuri.
Asante sana. Mungu awabariki. Naamini Mungu ataendelea kutukutanisha siku nyingine ili tuendelee. Asanteni sana na Mungu awabariki. Amen.